Karibu tena katika safari yetu ya kusisimua, tena safari ya mafanikio yaliyojaa utekelezaji wa mpango wa uendelezaji wa miundombinu ya shule unaozingatia mahitaji, yaani BOOST. Leo tumebisha hodi katika mkoa wa Mwanza ambapo tunaangazia jinsi mpango wa BOOST umekuwa na athari chanya katika kuboresha elimu na mazingira ya kujifunza na kujifunzia kwa walimu na wanafunzi.
Kama mkoa wa Mwanza, mradi wa BOOST kwetu sisi umekuwa ni mradi wa faida kubwa. Na kusema kweli, kwa sababu kwenye elimu ya msingi tuna changamoto kubwa kwenye eneo hasa la miundombinu, ambapo BOOST ndio imekuja kutusaidia. Kwa mfano mkoa wa Mwanza kwenye awamu hii ya kwanza ya BOOST tulipata bilioni 12 milioni 368 na laki moja. Na hizo zilikuwa ni kwa ajili ya kujenga shule mpya 15, madarasa kwa ajili ya elimu ya msingi 131, tulikuwa tuna madarasa ya elimu ya awali yale ya kisasa kabisa madarasa 16, tulikuwa tuna matundu ya vyoo 208. Kwa upande wa shule mpya hizi 15, ukijenga shule mpya unasolve mambo mawili makubwa. La kwanza, unakuwa umeondoa changamoto ya mrundikano wa wanafunzi darasani, lakini la pili unakuwa umepunguza ule umbali, kwa sababu jumla ya wanafunzi 6220 watapata fursa ya kuingia kwenye madarasa mapya na hivyo kuondoa mrundikano.
Ni vyema kusikia kwamba mradi wa BOOST umetatua changamoto ya upungufu wa miundombinu ya shule za awali na msingi. Moja kwa moja tunaelekea halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Mradi wa BOOST umetusaidia sana kuongeza miundombinu ambayo ilikuwa ni changamoto hapa kwetu. Tumejenga shule mpya mbili kwa pamoja na tayari shule hizi zilishaanza kutumika. Shule hizi zimegharimu milioni 540 na laki tatu. Tuna shule ya Busenga na tuna shule ya Magaka. Miundombinu hii imetusaidia sana kupunguza idadi ya wanafunzi kwenye kata husika kule ambako hizi shule zimejengwa. Kwa kiasi kikubwa sana shule hizi zimepunguza adha ambao wanafunzi pamoja na wazazi walikuwa wanaipata katika kuwahudumia watoto wao kielimu.
Tulipokea pesa kwa ajili ya mradi wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa hii shule mpya, ilikuwa ni milioni 540 na laki tatu. Imejenga vyumba vya madarasa 16, jengo la utawala moja, kuna vyoo matundu 18. Shule imeshaanza kufanya kazi na ina watoto 238. Ujio wa miundombinu hii katika kata yetu ya Buswelu utasaidia kupunguza msongamano wa watoto pale mrundikano wa watoto darasani, kwa sababu tayari tumeshawaambia ambao wanaishi maeneo ya huku jirani na hii shule waje huku. Hali ya kujifunza na kufundisha inakuwa iko vizuri kabisa, haina shida, sababu mwalimu ataweza kumfikia kila mwanafunzi darasani, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, watoto wamerundikana darasani, inakuwa ni ngumu kumpitia kwa kila mwanafunzi.
Tunashukuru Mungu kwa kweli, shule hii tumekuja kutamaki na uongozi umefuatilia vizuri, shule hii imeweza kukamilika ndio kama hivyo. Kwa hiyo wazazi wenyewe tumefurahi na sisi kuleta wanafunzi hapa, na tumefika tumekuta kweli shule inafanya kazi, na mimi hapa nimekuja kama mzazi, nimemleta mwanafunzi wangu kumwandikisha darasa la awali, na nimekuta kweli mazingira yako ni mazuri na tunafurahi wazazi kwa kweli, ilikuwa ni changamoto.
Katika mtaa wangu huwa kuna wananchi 3,500 na nina vijana ni wengi ambao wanakuwa wanasoma katika shule za msingi. Kabla ya hii BOOST, hii shule kuletewa hapa, hawa vijana walikuwa wanasomea Kaselia, Buswelu, wengine wanakwenda mpaka Kangae, wengine Mandera. Walikuwa wanakwenda umbali usiopungua kilomita 2, na wakati wa mvua ilikuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu walikuwa watoto wakienda wakati wa mvua, wakati wa kurudi mpaka wazazi wawafuatilie.
Shule ya awali nilikuwa nasomea ni Buswelu shule ya msingi. Sasa hivi nasomea shule ya msingi Busenga. Shule ya awali ilikuwa haina miundombinu kama hii. Hapo awali tulikuwa tunasongamana darasani, ndio maana mwalimu alikuwa tumuelewi. Lakini sasa hivi tuko wachache, tukifundishwa tunaelewa.
Tunamshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu kwa kutuletea madarasa mazuri, tunasoma vizuri na walimu wetu wanafundisha vizuri. Hii itatusaidia ndoto zetu kukamilisha kwa mzunguko wa darasa la 7.
Mafanikio ya mradi wa BOOST yanavuka mipaka kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela hadi halmashauri ya wilaya ya Kwimba.
Tumepokea fedha za mradi wa BOOST bilioni 1.5, na fedha hizi zimeweza kujenga shule mbili mpya, ambazo katika hizo shule mbili kila shule ina madarasa 16, kwa maana ni shule za mikondo miwili miwili. Kwa madarasa ya darasa la kwanza mpaka la saba yanakuwa madarasa 14 na madarasa mawili ya awali. Lakini pia katika shule hizo mpya tumeweza kujenga na jengo la utawala, lakini na matundu ya vyoo 24 pamoja na kichomea taka, lakini na dhana za kufundishia kwa watoto wale wa awali kama bembea, vitabu na vile vifaa vya kuchezea. Lakini sambamba na hizi shule mbili mpya tulipata fedha kwa ajili ya shule tano ambazo tulijenga madarasa. Jumla madarasa yalikuwa 15, lakini na matundu ya vyoo yalikuwa 18.
Kabla ya mradi huu, hali ya madarasa katika shule zetu haikuwa nzuri. Wanafunzi wetu walisoma kwa kubanana, wanafunzi wetu walitembea umbali mrefu, na pia walimu walifundisha katika mazingira ambayo ni magumu, kwa maana hawakuwa na ofisi, hawakuwa na majengo ya utawala kwa maana ya staff rooms. Lakini baada ya mradi huu sasa tunaona wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri, walimu wanafundisha katika mazingira mazuri. Mradi huu pia tunategemea utaongeza idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa. Kwa mwaka huu tumeshaanza usajili wa elimu ya awali darasa la kwanza. Idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa katika shule hizi mpya mbili iko juu sana, tofauti na miaka ya nyuma. Tunategemea baada ya muda matokeo yetu yatakuwa ni mazuri kwa sababu wanafunzi watafaulu na hali itainuka kwa ujumla.
Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 540,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya Kadashi B, ambayo ni shule iliyokatwa kutoka shule ya msingi Kadashi ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi. Wanafunzi waliokuwepo ilikuwa ni 1741 na baada ya kukatwa ndo ikawa na wanafunzi 770. Hii imepelekea kusaidia kiasi kikubwa kwa wanafunzi ambao wengi wao walikuwa wanakaa wengine chini kulingana na miundo mbinu iliyokuwepo kule, ambao ilisababisha asilimia kubwa ya wanafunzi wengine kutokuelewa zaidi, na hata ufundishaji asilimia kubwa kwa walimu ulikuwa ni mgumu kulingana na wingi wa wanafunzi.
Tunaishukuru serikali kwa kutujengea huu mradi wa shule ya msingi Kadashi B. Kabla hii shule haijajengwa, shule ya msingi Kadashi ilikuwa na rundikano la wanafunzi, lakini baada ya kujengwa kwa shule hii wanafunzi wanakaa kwa uzuri, wastani ambao 45, 40 mpaka 45 kwa kila darasa. Lakini pia baada ya hii shule kujengwa, walimu nao wanafundisha vizuri, madarasa ni mazuri, pamoja na ofisi zao ni nzuri.
Sisi wananchi wa Kadashi tunafurahi na tumeipokea hii shule kwa shangwe kubwa, kwa sababu imetusaidia na imerahisisha watoto wetu kusoma kwa amani. Kipindi hiki shule haijajengwa, kwa kweli ilikuwepo changamoto kubwa sana. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwa shida, kwa mbanano mkubwa, hata ilikuwa inapelekea walimu kupata shida kufundisha, kwa sababu kama ni watoto wengi darasani inakuwa ni kazi nzito sana mwalimu kumfikia kila mtoto. Lakini sasa hivi yani watoto wanasoma kwa raha na shule kwa kweli imejengwa vizuri, inavutia. Tukiangalia watoto wamewekewa na kama yani hata kama ni wakati wa mapumziko wanacheza tu, kwa sababu wametengenezewa vitu vya kucheza, kwa hiyo inatia moyo.
Matunda ya mradi wa BOOST yanaendelea kuchanua na kuwaunganisha watu pamoja katika kuleta mabadiliko yanayohitajika. Na sasa tupo halmashauri ya wilaya ya Sengerema.
Katika mradi wa BOOST tulipokea jumla ya bilioni 1 na milioni 606 na shilingi 400 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya shule. Tuliletewa fedha hizo kwa jumla ya shule 9. Shule 2 zilikuwa ni shule mpya na shule 7 zilikuwa ni shule zilizoongezewa madarasa. Lakini pia tukapewa fedha za kujenga shule ya elimu ya awali ya mfano, ambapo tulijenga vyumba viwili vya madarasa pamoja na miundombinu mingine inayoambatana na shule hizo za elimu ya awali, kwa mfano mabembea, shelves, kabati, samani kwa maana ya kiti na meza na vitu Kama hivyo. Shule nyingine mbili tulipewa darasa moja moja kwa ajili ya kujenga madarasa ya elimu maalum. Shule ya msingi ya Nchenche ilipata darasa moja na shule ya msingi Sengerema ilipata darasa moja.
Shule yangu ilipokea fedha za mradi kupitia mradi wa BOOST, jumla ya Tanzania shillings milioni 540,300. Lengo la fedha hizo ilikuwa ni kujenga madarasa 14, vyumba vya darasa 14, kujenga jengo la utawala moja, matundu ya vyoo 18, 16 ya wanafunzi, matundu mawili ya walimu. Pia madarasa ya mfano ya awali mawili pamoja na kichomea taka kimoja. Kwa kupata mradi huu, sisi kama walimu pamoja na kijiji kizima cha Chifunfu na wakazi wake wote wamepata furaha kubwa sana, kwa sababu sasa hii shule itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Kwa hiyo tunategemea shule inapokamilika hii sasa, tutagawa wanafunzi katika shule mbili, shule ya msingi Bugumbikiso pamoja na shule mpya ambayo tumeipa jina la shule ya msingi Kijiweni.
Tumepata kilio kikubwa sana kwa sababu ya wanafunzi walikuwa wanaacha shule kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa magumu. Wanafunzi kwenye darasa walikuwa wanarundikana 500, 400, lakini kwa shule hii itakuja kupunguza hii idadi, na wanafunzi kwa kweli mpaka sasa hivi wanahudhuria kwa wingi, hata wale walikuwa wameacha shule wameanza kuhudhuria masomo.
Kabla hatujapata mradi, shule yetu ilikuwa ina idadi kubwa ya watoto, lakini baada ya kuigawa sasa hivi ambapo sasa watoto wameshakuwa kwenye madarasa shule mbili tofauti, na imepunguza msongamano wa watoto katika shule ile moja ya awali. Wazazi tumeshirikishwa vyema kabisa toka tulipopokea hizi fedha. Wazazi wote tulipata taarifa na tukapewa taarifa ya fedha zenyewe na namna zitakavyotumika. Sisi kama wazazi tunaiona shule kwanza imewekewa miundombinu yote inayotakiwa. Kila chumba kina madawati 20 na tuna vyoo vya kisasa kabisa.
Kwa mwanzo tulikuwa tunakaa kwenye vyumba vya madarasa vya kwetu, tulikuwa tuna upungufu wa madawati, mashimo ya vyoo na madarasa pia. Wengine walikuwa wanakaa chini, walimu walikuwa wakitufundisha hatuelewi. Ila sasa tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa. Sasa hivi tunasoma kwa bidii, tunaahidi tutasoma kwa juhudi, tutafikia malengo yetu.
Juhudi za pamoja huleta mafanikio. Ushiriki wa jamii ni nguzo ya mafanikio ya mradi wa BOOST.
Katika ujenzi huu wote wa haya madarasa, wananchi wameshiriki kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia viongozi ngazi ya jamii wale wa chini kabisa, kuanzia wenye viti wa vitongoji, wa vijiji, wakishirikiana na wananchi, kwa sababu kwanza maeneo ambayo tunajenga shule wao wenyewe wananchi wameyatafuta, lakini wakati tunaenda kutambulisha mradi wao wenyewe wameshiriki kuchimba msingi, kusogeza maji kwenye baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hana miundombinu ya maji ili kuweza kuwezesha ujenzi uendelee kwa kasi, lakini pia wamepeleka mawe na molam.
Jamii ilipotangaziwa mradi huu ikalizia na ikaunga mkono kwa asilimia kubwa juu,
Wakati shule ya msingi hii inajengwa, wananchi tulishirikishwa, tulikuja tukachimba msingi na mambo mengine yalikuwa yanaendelea wakati ujenzi unaendelea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kwa kutuletea pesa hizi milioni 540 na laki tatu. Zimefanya kazi kwa uzuri, na sisi wananchi wa shule wa Kadashi tunashukuru sana.
na mpaka sasa tunao pamoja kwa ajili ya kushirikiana kuhakikisha shule hii wanaitunza vizuri wao wenyewe kwa kuona kulingana na jinsi changamoto waliokuwa nayo awali.
Asante ni zawadi ya moyo. Shukrani za dhati zinatolewa.
Kama mkoa wa Mwanza, sisi tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kupeleka mabilioni ya shilingi katika kila mkoa, hasa kwenye elimu ya msingi ambayo kusema kweli ilikuwa ni kama imesahaulika hivi. Hali yetu ya kitaaluma itaimarika kwa sababu ukishakuwa na hii miundombinu, ni wajibu wetu sisi sasa wasimamizi na watendaji kuhakikisha miundombinu hii inajitafsiri kwenye ufaulu. Kwa sababu kama unakuwa na madarasa sasa umepunguza mrundikano wa wanafunzi alafu ufaulu ukabaki ule ule, basi tutakuwa tumepoteza fedha kwa kujenga hii miundombinu. Lakini matumaini yangu kwamba hata ufaulu wetu utaimarika kadri tunavyoondoa changamoto hii ya miundombinu.